Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Dira ya Mheshimiwa Rais ni dira njema sana na yenye nia njema, na ni dira ambayo watu wote wanatakiwa waiunge mkono. Sisi wananchi na wataalamu tuendelee kushauriana tu kwenye njia gani iliyo bora ya kutekeleza hivi vitu, na sisi hatutasita kutumia mawazo na maoni hayo. Ukiangalia sasa tangu tuanze kukusanya, tangu tuanze hili zoezi mpaka tarehe 30, yani ujumla wake kuanzia na zile ambazo tulishaanza kugawa, kwa sababu tulikuwa tunagawa, lakini ujumla wake kwa mtiririko tayari tuna zaidi ya bilioni 63. Yani hiyo nimejumlisha tu yote na ile ambayo tulishatoa iende kwenye kufanya kazi. Watu wengine walikuwa wanasema sasa, mbona haya makadirio ukipiga na ile iliyokuwa inapigwa mbona kama ina tofauti? Tumeachilia miamala zaidi ya milioni 29 kwa wale watu ambao wanatumiana kuanzia shilingi 1 mpaka 1000, yani 999. Hao wapo wako karibu milioni miamala milioni karibu miamala milioni 29.9 kwa siku. Kwa hiyo ukiraundi ni kama miamala milioni 30 kwa siku ya wale watu wanaotumiana viwango vile. Nipige jero 1 mpaka 999 tuliiachilia yote ile kwa sababu dira ya Mheshimiwa Rais sio kukusanya hela tu, pia anaangalia na ustawi wa jamii, na kwetu sisi hatuoni kama ni mbaya kuangalia pia ustawi wa jamii. Kwa hiyo sisi wataalamu pia tuliona hayo maelekezo ni sawa, tuliachilia miamala karibu milioni 30 kwa siku. Sasa kwenye upande wa serikali watu wasituhukumu kwenye kukusanya peke yake, hasa hasa hii ambayo inagusa wananchi. Tungesema tu tunataka mapato tu, tungeweka kwenye neti hata wale miamala milioni 30 kwa siku, lakini ni watu wadogo sana. Kama wanatumiana viwango hivyo, maana yake ni wadogo sana. Tuliona hata kama pana loss, na ni kweli pana loss, ungeweka hata shilingi 1 kwenye miamala milioni 30 kwa siku hivi, ukiweka shilingi 5 kwenye miamala milioni 30 ni kiasi gani?
Milioni 150.
Mmeona kiwango chake? Kwa ni kiwango kikubwa tu, lakini Mheshimiwa Rais alisema hapana, hata kama ni makusanyo, lakini lazima tujali pia na ustawi wa jamii. Tuko na rais muungwana sana na anasikiliza sana maoni ya wananchi wake na anashaurika sana na anafuatilia kwa ukaribu sana matumizi ya fedha za Watanzania ambazo zinapatikana kwa namna ya kodi. Kwa hiyo hii tuliyofanya sasa tumepunguza kwa hiyo asilimia 30 kama nilivyosema, lakini pia mtu mwingine angeweza kusema sasa kwa nini hamkupunguza zaidi? Tumesema tumeachilia hapo kwa sababu kuna kazi nyingine inaendelea. Kwa hiyo niwaombe tuone hiyo kazi tutakapokuja kuitangaza, Watanzania wataangalia hiyo kazi imetufikisha wapi. Inayokamilika ile nyingine niliyowaambia itahusisha kuweka teknolojia kwenye masuala haya ya kimtandao ya mitandao ya simu, ambalo zoezi hilo linaendelea kufanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Tayari walisha present kwenye kamati za Bunge, kwa hiyo liko kwenye hatua ambayo ni nzuri. Kwa maana hiyo litakapokamilika lile tutafanya tena hiyo tathmini. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeangalia pia na ile ya upande wa wenzetu wa watoa huduma. Kama nilivyosema, tuliangalia kwenye vile viwango, kwa mfano viwango vingine hivi vya serikali kwa shilingi 10, na sasa hivi baada ya kuweka hii asilimia 30 kwenye shilingi 10, 11, 19, 30, 70 hivi ambavyo kwa upande wa serikali imeweka shilingi 10, 11, 19, 30. Tuliwaambia wenzetu kule, huu mzigo unaolalamikiwa msiwe mnanyosha vidole kwa serikali tu, huu ni wenu huku na ninyi mnatakiwa mtimize kawajibu ili watu wetu wafanye shughuli vizuri. Kwa hicho ndicho tulichokilenga. Na sisi hatukutaka kabisa tu kwamba sasa hata hiyo 10 tuiondoe, kwa sababu 10 hiyo moja moja ndio hiyo inaenda kuokoa sasa hayo maisha ya watoto wetu, ya mama zetu, pamoja na hicho ninachokisema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.